Ukakaa peke yako kwa umri huu unakuja ofisini.
Unaweza ku naruka mbele kidogo afu nitarudi nyuma. Nikikupa majina ya Caesar yote matatu, Caesar Redemptus Ruhamishe,
Nyomwa.
unaweza kwenda kujua, unaweza uka manake wewe si unaoteshwa mtu akitaka kuja, hasa mtu unataka mtu aje, unaweza ukajua Caesar anaumwa nini.
Unaambiwa.
Mimi naomba leo utakapoenda, oya, mbona umetulia?
Mm.
Utakapoenda leo
Aliyekuambia naumwa nani?
ndo anakutazama. Unajua ni kama nani MRI ni kama scanner, ni kama wanakuscan X-ray, sio ni kama X-ray.
MRI. Yeah. X-ray.
Tutakupa majina sawa, ukatazame hivi hivi. Ni kutazama, ambapo sisi kutazama unajua haitakiwi.
Hivi kutazama nyewe haitakiwi?
Kutazama ni nini?
Bao kuangalia kama ni ugonjwa ramli.
Mm.
Ramli unajua ni hairuhusiwi Ramli mpaka kuna neno likawa limewekwa mbele kwa ramli chonganishi, kwa sababu sisi unaweza ukaambia yule kakako alikuwa Marekani,
Mm. Mm. Ndo nakuroga. Kuisha habari yako.
wewe huwa unamwambia
Lakini huwezi ukamwambia kwamba kakako anakuloga au mama yake. Sisi tumefanya nini?
Mm.
Tumekatazwa. Yaani tuna
Mm.
Mmekatazwa na nani?
makatazo
Mnakatazwa na nani?
kitiba, ramli chonganishi, au
Kitiba.
Mm.
kumwambia huyu na huyu anakuloga au huyu ndio mbaya wako.
Mm.
Lakini mnajua kama kuna mtu anarogwa na mrogaji mnamjua,
Tunajua, tunamjua, lakini huwezi kumwambia.
hata upewe nini usemi.
Usemi.
Ukisema
Ndio tunapata matatizo. Yule anaweza kama wewe unakubali kweli ndugu yako akuloge, wewe unaumwa kila siku, kumbe naye ni tesa ni huyu, hujamfyeka panga wewe, hujampiga panga. Hiyo ndio tunayokatazwa.
sasa, kama usemi, si ataendelea kumroga kila siku.
Hapana, mimi sasa ninadili na huyu namuokoa.
Mm.
Ah.
Ninadili na huyu.
Birema, ukiacha ya unaosema ya kuota kwamba umeota labda unaelekezwa kitu fulani au unaambiwa fulani atakuja, kuna mazingira ambayo huwa labda au mababu au mizimu inakutokea kabisa hivi, unaiona kwa macho ya nyama,
Be. Hapana, mpaka ulale.
ni mpaka ulale. Kwa hiyo ukiwa na jambo inabidi ukalale ili upate majibu
Usiku
usiku. Ah.
Mtu kama atatokea tu kwa mchana hivyo kusema mimi nakuja naumwa, namwambia acha jina lako na ndoka zake mpaka nilale.
Mm.
Wanakuelekezeni kiasi cha fedha cha kuchukua.
Fedha, kiasi cha fedha cha kuchukua hawaelekezi, lakini wao hao mizimu wanataka tu kama sadaka tu, kama 200, mia ngapi unaweka kwenye mkoba wao, kama huu unatumbukiza sasa hivi ni 500 unatumbukiza huko.
Nani anazitumia hizo?
Hizi ndio zinanunuliwa mafuta, asali katika tiba zao, nguo zao hizi kaniki kama hizi inawekwa. Kapu hili limeisha, linapelekwa likasukwe lingine. Ndio matumizi ya hela hizi.
Sio hao
Mtu akija Birema, ukiacha shida za kiafya, ukiacha shida za kiafya, kuna shida za kimaisha.
Ndio.
Nataka utajiri, nataka sijui kusafisha nyota, nipendwe kazini, na vitu kama hivyo. Unafanya?
Mimi utajiri, mimi mwenyewe maskini siwezi, sijajua bado. Lakini kusafisha nyota naweza kusafisha.
Unaisafisha nyota?
Kusafisha nyota si mtu atajirike manake.
Kuna utajiri na kusafisha nyota vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kusafisha nyota ni kufanyaje?
Nyota wakati mwingine unaweza kawa uwe manuksi nuksi.
Mm.
Unaweza ukawa na mikosi mikosi, kile unalofanya liendi, unatafuta kazi upati, lakini sasa unapata dawa zile za kusafisha nyota, unakoga, unafanyaje?
Mm. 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 Mm.
Basi
Unaweza kumpa mtu dawa asionekane
kuonekana kivipi? Asionekane na wachawi, asionekane na nani, na binadamu
Na binadamu wenzie.
binadamu wenzie, yani
wengine.
Labda mtu labda jambazi kaiba benki, anatafutwa na polisi, anamsala.
Sifanyi kazi hiyo mimi.
Kazi za makosa makosa ufanye.
Hawataki.
Nani hawataki?
Wenyewe hawataki, hawakuonyeshi dawa.
Umeshawahi kuhisi hao ni majini unaowadhani ni mizimu?
Majini si na hisi majini sio kama sina majini ninao na nawaona mashehe.
Ambao wanakuelekeza vitu.
Na wenyewe upande wao nao wanakaa katika upande wao. Unatibia si kitabu lazima nao utibie. Una shehe, wakati mwingine ni mashehe wanakuelekeza dawa zao.
Unaona kwenye ndoto. Na maelekezo yao yako nakuwa wazi kama uko nao live.
Au ni majini sasa.
Unajuaje kwamba hao ni majini?
Yes.
Hii ni mizimu.
Na mimi ndo swali langu lilikuwa linafuata.
Unawajua.
Tofauti ya majini na
Mashehe. Mashehe hao si wanavaa makanzu nini? Ndio mashehe, lakini hao jadi wanavaa nguo zao nyeusi kama kawaida, rubega nguo yao nyeusi basi.
Hawagombani?
Hawagombani.
Yaani siku hawagongani, wote wamekuja pamoja kwenye ndoto.
Hamna, hawagongani.
Wanakuja kwa zamzamu. Sio kitu kimoja hicho.
Hawagongani hata siku moja.
Kuna kwenye mfululizo wa siku ambazo unalala na kuota mambo, Bi Rehema, ni usiku gani ambao hutokuja kuusahau kwenye maisha yako yote, inawezekana labda ya hapa duniani mpaka sasa?
Mimi ndoto za nani zaidi? Jumamosi za hizi za mizimu. Jumamosi, Jumapili, ndio hizo sana zinafululiza.
Swali lako ni nini? Rudia sasa.
Ndoto gani ambayo hatakuja kuisahau kutokana na labda hiyo siku uliota? Of course kama unavyosema, maanake unaoteshwa mara kwa mara kutokana na mizigo na mikoba ambayo umeibeba. Lakini na uhakika kuna usiku ambao unaweza ukasema huu kwa kweli au ulikuwa yani ulikuwa balaa kabisa.
ulikuwa sio mchezo,
Inategemea, sio siku moja, siku tofauti tofauti tu.
Mfano
Unaweza kaoteshwa na sio unaoteshwa kwamba ile mizimu, unaoteshwa vita, kundi la watu linalokufuata. Yaani kama ni wanga wanaokufuata, umepokea mgonjwa, yule mgonjwa wenyewe wana ahadi naye, basi wewe umempokea, ndio kundi hilo linalokufuata.
Kwa hiyo kama uko kwenye vita.
Ehe, wale sasa wao wanakuonyesha kama unavyoona video. Unaona vumbi lake lile pale. Mgonjwa wao ndio huyu hapa. Ndio wale wanakuja kundi. Wewe uko peke yako. Je, unafanyaje? Unauliza swali. Je, unafanyaje hapo? Kwenye ndoto hapo. Sasa wewe umesimama tu. Cha kufanya huna. Sasa wamwambia sasa sisi ndio tunaingilia kati. Hii vita tuachie sisi, sisi ndio tunaenda nayo. Sawa? Pokea mgonjwa namtibia, na wale itakuwa kama walivyokuja na kama ndio watakavyoondoka.
Katika historia yako ya kutibu watu, mtu ameshawahi kufa ofisini kwako?
Hapana.
Umeshawahi kushindwa kumtibu mtu ukamwambia mchukueni ndugu zake?
Hapana.
Kwamba kila anayekuja anatoka?
Kwa Bi Rehema, unataka kuniambia unatibu kila ugonjwa?
Natibu kila ugonjwa kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa Mungu.
Mungu mizimu.
Namtanguliza Mungu, mi binadamu. Mizimu badala ya mizimu unapokaa kwenye nani wanakuja na kuotesha ndio mizimu. Lakini ukikaa hivi kibinadamu si unamtegemea Mungu sasa.
Pale kwenye mizimu hamna Mungu pale.
Wakija wenyewe hamna Mungu. Sasa wale wanajua Mungu. Enzi za zamani walikuwa wanajua Mungu, hao wengine walikuwa si wapagani pagani tu.
Ambao mpaka leo wako hivyo hivyo.
Huko waliko naona walikufa kipagani.
Kwa hiyo wewe unapokea maelekezo si ya kimungu, maana ni ya kishetani.
Ya kimizimu.
Ndio ya kishetani.
Ndio shetani mwenyewe huyo.
Umepata jibu?
Sasa Bi Rehema, kama utakuwa unafanya kazi na mizimu ambayo unaamini nguvu zake hazitoki kwa Mungu, hakuna wakati unapata wasiwasi wa kwamba hivi siku mimi nikiondoka hapa duniani, kama kweli Mwenyezi Mungu yupo na pepo ipo na utaratibu wa pepo uko hivi, haikupi shida kidogo kama muumini pia wa ambaye unaamini pia kwa sehemu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu umesema wewe pia ni Muislamu?
Mimi si nani, mimi natibia. Kama kutakuwa na moto nitaungua, kama kutakuwa na pepo nayafanya, basi asilimia yangu itapatikana na nyingine haitapatikana. Siwezi nikasema yote nayafanya duniani yatakuwa mazuri kwa binadamu yoyote. Huwezi jua kesho yako. Lakini mimi akiniletea mgonjwa natibu.
Wewe unatibu?
Mimi natibu.
Na kutibu ni kitu kibaya, kitu kizuri si za kwani?
Kutibu? Ni kitu kizuri.
Wewe umesema tatizo lako haliko kwenye dawa. Tatizo lako liko kwenye nguvu inatoka wapi?
Kwenye utaratibu na nguvu ambayo anatumia.
Na hapa maelezo yako Bi Rehema unavyotuambia ni kwamba kuna maeneo ambayo Unaona unapata maelekezo kutoka kwa mizimu, mizimu ambayo yenyewe haijui kuhusu Mungu.
Hata naweza nikaweka dawa hapa. Akaja mgonjwa, mgonjwa yule na nimekaa tu kwenye kiti hivi, naweza nikaambiwa chukua dawa ile. Mimi mwenyewe nikakaa tu nikaanza kuchukua dawa hii, dawa hii, nikaambiwa nifunge, lakini utakuta naacha, naambiwa chukua dawa hii.
Kama unaisikia kichwani au Kama unasikia maelekezo.
Kichwani. Chukua dawa ile, huyu dawa yake hii, huyu dawa yake hii, maana ofisini mwangu kuna dawa.
Kwa hiyo wewe unaamini, wewe unavyojua ni kwamba huyu anayetoa maelekezo hayo ni mzimu wa babu yako ambaye ndo anayekuongoza.
Namsikia, maana anaongea Kilugha.
Anaongea Kingoni. Wewe Kingoni unakichapa.
Yes, amezaliwa huko bwana. Bi Rehema, mvuto wa mapenzi. Watu wanahangaika sana.
Kwa nini?
Una huduma hiyo?
Itakosekana wapi? Hata ukimpata mwenza njoo.
Unafanyaje?
Nafanyaje? Natibu.
Nikiwa na mvuto wa mapenzi na kuwaje yani? Ukishanifanyia dawa.
Utajua wewe mwenyewe.
Eh?
Kwa mfano sisi ni ndugu zake huyu
Utajua wewe mwenyewe utafanyaje.
Kwa mfano sisi ni ndugu zake huyu.
Ndio.
Ana uwezo wa kuoa lakini hataki kuoa. Tunaweza tukamfanyia dawa.
Si kusudi tu huyu. Kwani hataki nini?
Kabla ya huko.
Yeye anafanya kusudi kwani haelewi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wewe wanawake wanne mwisho. Wewe kwani wewe uko kwenye imani gani?
Sasa Bi Rehema, mimi nilichotaka kujua, mara nyingi watu tukiwa tunapita huku barabarani tunaona vibango vya waganga wa kienyeji. Wanasema katika huduma wanazokusaidia ni kuwa na mvuto wa kimapenzi.
Ndio hao wanatuharibia kazi.
Ndio nataka kujua ukiwa na mvuto wa kimapenzi unakuwaje? Yaani ukishakuwa na huo mvuto ni nini kinatokea?
Hao wanaharibu kazi, usiamini hilo. Mvuto ni siri.
Mvuto ni siri.
Sasa hao wanaanika dawa hadharani. Sasa hivi madawa yamesha nani anikwa barabarani huko kabisa. Kila mtu kakaa anatibu. Kajua mti huu kwenye kitabu nini, au ameenda maduka ya madawa kibao, basi nakaa chini natibu. Ndio hao wanatuharibia uganga sasa hivi. Hamna uganga sasa wa heshima.
Lakini sisi mpaka leo hujajua kama mvuto wa mapenzi ni hela.
Subiri basi. Kwa hiyo manake Kwa hiyo manake, lakini Bi Rehema hujanijibu swali langu.
Tafuta hela.
Mtu ushamtengenezea dawa.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikija naumwa kichwa au tumbo, ukanitengenezea dawa. Nikinywa nikapona tumbo, manake ndo nasema dawa ya Bi Rehema imefanya kazi.
Ndio.
Aya, nakuja kwako nakwambia Bi Rehema, na changamoto, sina mvuto wa mapenzi.
Ndio.
Ukanifanyia dawa. Kitu gani kikitokea ndo kinaniambia kwamba sasa nina mvuto wa mapenzi?
Si unapendwa? Dalili zake sikupendwa, wewe unataka si upendo?
Hapo Nakuwa napendwa na mtu mmoja au watu wananipenda penda tu, yani Napendwa pendwa tunakuwa mtamu kama sukari.
Dalili zake ni kupendwa. Wanakupenda penda tu.
Ila mdogo wangu
Wewe unakuwa mtamu tu kama hela.
Nafikiri tafuta hela tu Siza. Siza.
Mtamu kama hela tu.
Siza nafikiri ungetafuta tu hela.
Umemsikia Bi Rehema anasema anakuwa mtamu kama hela.
Mwanamke mmoja watakuwa hata 10 huko
Wanakufuatilia.
Wananisumbua.
Sasa tunataka kupendwa.
Mimi naomba ufanyie kitu kimoja Bi Rehema. Unajua katika kuthibitisha uwezo wako tumfanyie kitu huyu jamaa.
Bi Rehema usimsikilize.
Kitu kizuri. Umesikia?
Mwenyewe hataki.
Amfanyie kitu yani mimi sihitaji kupendwa kwa sasa hivi.
Unataki mvuto wa mapenzi?
Kwa hali yangu ni
mvuto unao hadi unamwagika.
Mvuto Sihitaji kwa kweli. Lakini huyu anahitaji. Mimi naomba.
Kwani ni apendwe au anafanyaje?
Hana mtu mpaka sasa hivi.
Hataki, hajaamua.
Sio hajaamua, ndio huo mvuto hana.
Wanawake wako wengi bwana. Wewe anaingiza natoa huyo.
Hivi kila watu wakikaa Bi Rehema, baada ya muda mwanamke anaona kama anasikia ubaridi.
Kwa nini?
Anatoka tu, anatoka kwa huyu.
Kwa nini?
Mimi naomba.
Labda baili huyo.
Yaani nyomo unataka nipigwe tu na Bi Rehema.
Baili huyo.
Baili. Mfanyie kitu.
Mwanamke ukimpa hela unadhania ataondoka hapo.
Sasa Bi Rehema,
Hela yako kwenye mfuko.
Bi Rehema, kwenye kuwa tajiri, kuwa na mali ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Ukiwa of course na uvipatikane kwa njia zenye uhalali. Kwa nini waganga wa kienyeji sasa kwa msingi huo mnafanya hizo kazi ambazo ni nzuri kwa jamii, lakini mizimu sasa sijui ni mizimu haiwaruhusu kuwa matajiri. Hii mizimu ina roho mbaya, ina choyo, ina wivu.
Kwanza ni kweli hamruhusiwi kuwa matajiri?
Ni nini?
Kwani ni kweli?
Eh?
Hela zinapatikana. Umewahi kumuona mtu tajiri?
Hamruhusiwi kuwa matajiri?
Na utajiri huu unatokana na nini? Na mimi nakuuliza swali.
Chiza, unaulizwa.
Ha? Eh.